Mastaa watatu kuikosa Coastal Union leo. Mastaa wa Yanga ambao kocha mkuu wa klabu hiyo Nasreddine Nabi ameahidi kuendeleza ushindi katika mchezo wa leo watakaovaana dhidi ya Coastal Union, huku akiahidi mabadiliko ya kikosi chake cha kwanza. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana katika mchezo wa ligi kuu bara ambao unapigwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Huo ni mchezo wa pili mfululizo kwa timu hiyo kucheza kwenye uwanja huo mara baada ya wikendi iliyopita kutoka kuvaana dhidi ya Polisi Tanzania ambayo waliifunga mabao 2-1. Akizungumza na moja ya gazeti hapa nchini, kocha Nabi alisema kuwa kuelekea katika mchezo huo inatarajiwa kuwepo mabadiliko ya wachezaji katika kikosi chake cha kwanza kitakachoshuka uwanjani. Nabi alisema kuwa katika mchezo huo anatarajiwa kuwakosa wachezaji wake watatu wenye majeraha ambao ni kipa Diarra Djigui, Lazarus Kambole na Salim Abubakar Sure Boy. Namnukuu kocha Nabi: "Kila mchezo ninakuwa na mfumo na aina yake ya uchezaji ambao unahitajika na baadhi ya wachezaji ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ya ushindi. Hivyo kutakuwepo na mabadiliko hayo ya wachezaji. Ninapata matumaini ya kupata matokeo mazuri na kucheza soka safi kutokana na wachezaji tayari kuzoea hali ya hewa ya baridi ya siku hizi chache ambazo tumekaa huku ambapo tulicheza dhidi ya Polisi Tanzania na kupata ushindi wa mabao 2-1," alisema kocha Nabi. Kwa upande wa kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda alisema kuwa maandalizi ya timu yake yamekamilika na katika mchezo huo wataingia kwa tahadhari kubwa kulingana na uwezo wa Yanga. Namnukuu kocha Mgunda: "Yanga ni timu kubwa tunaiheshimu. Msimu uliopita tulicheza nao fainali ya FA ambao walitufunga kwa penati baada ya sare mabao 3-3. Katika mchezo huu naamini kwamba tutawaheshimu Yanga na tutacheza kuhakikisha kwamba Coastal Union tunapata matokeo, alisema Mgunda.